Somo langu nimeligawanya katika sehemu tatu. Somo la sehemu ya kwanza inazungumzia juu ya unyenyekevu katika nyumba ya Bwana. Unapaswa kuwa katika aina gani unapokuwa katika nyumba ya Bwana? Sehemu yangu ya pili inazungumzia juu ya uimbaji. Tunapaswa kumwimbia Bwana katika hali ya aina gani? Sehemu yetu ya tatu, tunapaswa kuonekana na muonekano wa aina gani mbele za Bwana. Mzee Roy, naomba uje tuweke wakfu mbele za Bwana. Karibu.
Tuombe. Baba yetu, tunaingia katika kusikia neno lako. Nena nasi, Roho wako Mtakatifu akanene katika mioyo yetu Bwana. Neno la leo kama ambavyo tumepewa utangulizi linahusu unyenyekevu katika ibada, linahusu uimbaji katika namna inayokuletea wewe sifa na utukufu, na linahusu pia jambo ambalo limetajwa hapo la tatu. Baba, nena nasi, mtumie mtumishi wako Mzee Kerenge, tubarikiwe katika jina la Kristo Mwokozi wetu. Amen.
Asante Mzee Roy. Napenda kuwashukuru washiriki wangu wa Mwenge kwa ajili ya kupata nafasi kuzungumza nanyi katika siku ya leo. Na nimepangwa mara mbili kuzungumza nanyi, mwezi wa kwanza wakati wa kuchaguliwa kwa wazee wa kanisa, lakini ikaahirishwa. Lakini jana Mwenyezi Mungu akaamua kwamba leo nizungumze pamoja nanyi. Amina. Kwa hiyo ninaomba kwamba mniombee kama alivyoniombea Mzee Roy, ya kwamba yale nitakayozungumza yatusaidie kutusogeza mbele za Bwana ili asije akatukwaza. Fungu letu la ibada kuu linasema, piga kelele usiache, paza sauti yako kama tarumbeta, uwahubiri watu wangu kosa lao na nyumba yako dhambi zao. Kwa nini Mungu anamwambia Isaya apige kelele? Ni kitu gani ambacho Mungu alichokuona kwa taifa la Israeli? Na ni kitu gani ambacho Mungu anakiona kwetu leo? Hebu mwangalie jirani yako. Asante. Kuna wengine amebana kuangalia jirani yake. Maana yake inawezekana somo la leo katoka hapo umenuna kidogo, lakini naomba Bwana atusaidie ili tusinune, twende kwa amani. Isaya anaambiwa piga kelele usiache. Paza sauti yako kama tarumbeta. Uwahubiri wangu kosa lao na nyumba yako dhambi zao. Ukisoma historia ya Israeli ambayo sitaisoma leo, Israeli walikuwa na makosa na madhaifu mengi. Na Bwana anamsimamisha Isaya, anamwambia Isaya, piga kelele wala usiache. Paza sauti yako kama tarumbeta, waambie wana wa Israeli dhambi yao, waambie Israeli makosa yao. Leo nitapenda tuangalie mambo machache katika somo letu la leo. Kisha somo letu la leo linasema Bwana ni wa utaratibu. Bwana ni wa utaratibu. Katika uumbaji wake Mungu wetu aliumba dunia hii katika muda wa siku 6, na akafanya kila kitu katika utaratibu wake. Na katika siku ya siku wakati anahitimisha, akamuumba Adamu na Hawa na akawaagiza kwamba wanapaswa kupumzika siku ya saba ambayo ni Sabato, ambayo leo tupo. Wengine wanasema kwamba inawezekana Mungu alichoka, ndio sababu akaamua kupumzika. Biblia haijasema na wala haitasema kwamba Mungu huchoka. Na kwa sababu Mungu wetu anachoka, alipenda kumfanya huyu mwanadamu ambaye amemuumba kwa sura yake apumzike siku ya saba. Soma katika kitabu cha Mambo ya Walawi, Mungu anamwelekeza mwanadamu ni vyakula gani vinavyostahili kuliwa na vyakula gani ambavyo havistahili kuliwa. Nitapenda niwe natembea kidogo, wapiga picha mtanisamee. Ni wangapi ambao wanamfahamu kuku? Naomba nione mikono yenu. Nitapenda niende kwenye darasa ili watu wasisinzie. Ni wangapi wanamfahamu kuku? Wengi wamfahamu. Bata? Bata wamfahamu.
Hebu ukimfungua bata, ukamfungua kuku, ukaweka hapo nje, wanatofautiana kula. Yaani kuku atakula tofauti na bata atakula tofauti. Kweli? Eh? Mimi jirani yangu ana bata na ana kuku. Anapowafungua kwenye bata, kila anachokula kuku ndicho anachokula bata. Sasa bahati mbaya, sasa naomba sasa mnisamee. Kama kuna kinyesi cha mtoto atakula bata, atakula kuku. Kweli sio kweli? Lakini Mungu anasema hivi, kuku kula, bata usile. Sijui mnalielewa hilo? Anamwambia mwanadamu aliyemuumba kwa sura yake, kwa mfano wake, kuku kula, lakini bata usile. Kwa nini? Hekima yake inatawala. Nyumba ya ibada, nyumba ya Mungu. Tunapaswa kuwa katika hali ya aina gani tunapokuwa katika nyumba ya Bwana? Maandiko yanasema hivi, Bwana yuko katikati ya hekalu lake, dunia yote ifanye nini? Nitapenda niruke kwa sababu muda wangu nimesema kwamba Mzee Roy ameniongeza dakika 10 na dakika zangu karibu zinaisha. Kama kuna kitu ambacho Mungu anachokiheshimu ni nyumba yake. Kama kuna mahala ambapo Mungu anaheshimu ni katika nyumba yake. Lakini je, nyumba yake tunaheshimu? Sasa sikiliza. Katika nyumba ya Bwana ndiko kuna minong'ono. Katika nyumba ya Bwana ndiko kuna dili. Katika nyumba ya Bwana ndiko tuna kila aina. Bwana anaposema kila mtu anapaswa kunyamaza katika nyumba ya Bwana, alikuwa na maana yake. Hebu tuangalie katika Habakuki 2 mstari wa 20 anasemaje? Habakuki 2 mstari wa 20 inasemaje? Kama kuna mic nyingine naomba msogezee Mzee Roy anisomee. Au sauti yake kama Habakuki 2:20, masomo mafungu mengi nitayaacha na muda wangu kwa sababu ni mchache, lakini tuyazingatia mambo hayo machache. Habakuki 2 inasemaje?
Habakuki 2:20, lakini Bwana yumo ndani ya hekalu lake takatifu, dunia yote na inyamaze kimya mbele zake.
Habakuki Bwana anamwambia Bwana yuko ndani ya hekalu lake, kila mmoja apige kelele, kila mmoja anong'one, kila mmoja anapaswa kuwa kimya mbele za Bwana. Kwa hiyo ibada nyingine tunakuwa na ibada, lakini taarifa zinazokwenda mbele za mbingu. Malaika anachukua taarifa, anamwambia Baba, nimekwenda kanisa la Mwenge, lakini badala ya kuwa na ibada ya kicho wanapiga gumzo. Kwa hiyo tunakuwa na ibada ambayo haina utukufu ndani yake. Tumekaa kanisani, tunatoka kanisani kama tulivyoingia, hakuna utakatifu. Tunapoheshimu nyumba ya Bwana, Bwana anatubariki. Tunapoheshimu nyumba ya Bwana, tunabarikiwa. Tunapoheshimu kila jambo linalotendeka kwa utukufu wa Bwana, Mungu wetu anatubariki. Katika kitabu cha Yohana 4 mstari wa 23 anasemaje?
Yohana 10:25.
Yohana sura ya 4 mstari wa 23.
Yohana sura ya 4 mstari wa 23, neno la Bwana linasema, lakini saa inakuja, nayo sasa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu.
Kristo alipokuwa hapa duniani anaongezea, mwili wako ni hekalu takatifu la nani? Bwana yuko ndani ya hekalu lako. Unalitumiaje hekalu lako? Je, unalitumia katika hali ambazo hazifai?
Je, unamchafua roho? Unategemea nini? Mama White anaongeza maneno yanasema hivi: jambo lolote lisilo takatifu, jambo lolote lisilohusu ibada ya Mwenyezi Mungu lisifanywe kwa uzembe bila kujali. Naomba nirudie tena. Mama White anasema hivi katika Testimonies ukurasa wa 461 anasema jambo lolote lisilo takatifu, jambo lolote lisilohusu ibada ya Mungu lisifanywe kwa uzembe bila kujali. Tunajali? Tunakuwa na ibada ambayo ni takatifu mbele za Bwana, au tunakuja kama wasanii tu tunaingia ndani ya hekalu la Mungu? Mama White anaonya ya kwamba kama tusipojali ibada takatifu ya Bwana, tutaingia kanisani na kutoka jinsi tulivyo na tutakuwa na mibaraka yoyote. Utulivu. Anasema hivi, wanaoabudu wakiingia mahali pa ibada wanafanya kufanywa hivyo kwa adabu, wakitembea kwa utulivu kwenda kwenye viti vyao. Mama anaongea kwa kusema tunapoingia katika ibada, tunapoingia kanisani, angalia hata mwenoko wako. Je, unamsumbua mwenzako aliye mbele yako au nyuma yako? Unajua kuna binadamu wengine, una kiatu changu leo nimekiacha kile chenye chuma Unaanzia pale mbele, nyuma pale. Kile kiatu changu kinalia cha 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 mpaka hapa, nakuja kukaa hapa mbele. Inavuta attention ya watu wote kanisani. Mama White anaonya ya kwamba unapokuja kanisani, angalia hata mwendo wako unakuwa wa adabu kiasi gani mbele za Mungu. Kama mwendo wako ni wa kuvuta mvuto kwa watu, ujue kabisa ya kwamba wewe na wale watu wote mnakwenda kupotea. Mzee Roy, dakika zangu zimekwisha. Ninaomba niishie hapo, lakini nikazie mambo mawili. Jambo la kwanza ambalo napenda kulizungumzia ni agizo la Mungu wetu juu ya watoto wetu. Anasema wazazi wanapaswa kufanya mambo ya kuwajenga watoto wao katika akili na ufahamu wa Kikristo. Wazazi, unapaswa kuchukua muda wa kutosha kabisa kuwa na ibada kwa ajili ya watoto wako. Ni wazazi wangapi ambao wanachukua muda kwa ajili ya kuomba kwa ajili ya watoto wao? Wengine wanaingia nyumbani saa 4, anaondoka saa 11, watoto wamelala. Tena watoto wengine wanasema kwamba sijui kama ni kweli au sio kweli. Anamuuliza mama yake, hivi baba yupo ama hayupo? Mama anamwambia baba anaingia saa 4, anaondoka saa 11. Anamuuliza hivi anafanana fananaje? Baba, mama, akisha kwamba unakuwa na muda wa kutosha wa kukaa na watoto wako, wa kufahamu. Na unakuta kwamba watoto wengi inawezekana hata katika ibada wanakuwa na vurugu vurugu ndani ya kanisa kwa sababu hatuwalei katika malezi bora. Kama tutawalea watoto wetu katika malezi ambayo ni bora, watamtii Mungu na watamheshimu. Somo ambalo itabidi niliache Mzee Roy kwa sababu dakika zangu zimekwisha. Nipenda kuzungumzia juu ya uimbaji. Ni uimbaji wa aina gani unaofaa mbele za Bwana? Ni mavazi ya aina gani yanayofaa kuja nayo katika hekalu la Bwana? Nilikuwa nazungumzia, nilikuwa katika ofisi yangu kale kadogo Mzee Roy nakafahamu. Jana alipita mama mmoja amevaa neti. Sijui unanielewa Mzee Roy? Amevaa neti. Sasa nikajiuliza kwamba huyu aliyevaa neti hivi akusana mwanaume aliyevaa neti hali itakuwaje? Bwana atubariki katika jina lake Yesu. Amina.